Ilileta Mirisho Nasari, nilikuwa natokea gereji hapo Jangwani.
Mm. Mm.
Na nikapita njia, nilipopita pale nilikuwa nimepita vizuri, kufika pale nikakuta kuna tope. Ile tope ndio imenisumbua mpaka nikakwama pale.
Mm.
Nilipokwama kuna watu ambao wanatengeneza barabara hapa, nikaenda nikawaomba msaada, wakaleta nini excavator pale, lakini excavator ilishindwa nayo kupita kwa sababu ya matope.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniambia tusubiri, alafu watabadilisha ile excavator.
Mm. Sawa.
Waliobadilisha ile excavator nyingine ambayo ilikuwa inatumia roller, nao vile vile hawakuweza kunini kwa sababu ya muda ulikuwa umekwisha, wakawa wameishiwa mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Wakaenda kupaki pale, nikawa nasubiria kwamba watengeneze ile excavator waje wakanivute, lakini haikuwezekana kwa muda wa mchana.
Mm. Okay.
Kwenye saa 4 na nusu saa 5 ndo wakaingia pale kufukua nini fuso ambayo ilikuwa mbele yangu nayo ilikwama, lakini ilikuja jana.
Mm. Mm.
Wakawa hawana cheni, mimi nikawazima cheni yangu kuona kuvuta ile gari.
Mm.
Walipovuta ile gari, walipomaliza tu anataka kurudi bado ikawa imeishiwa mafuta excavator hiyo.
Mm.
Wakarudi kule ofisini kwao. Walikuwa wanarudi, nikamfuata yule bwana, bwana umeniacha. Akaniambia bwana, mpaka sasa hivi tumekwama, hii haina mafuta, alafu kuna pipe imepasuka, kwa hiyo tumetengeneza.
Mm. Mm.
Alfajiri tutafanya kazi ya kuja kutengeneza hii barabara, kwa sababu hata mkuu wa wilaya amesema kwamba barabara zote zifunguliwe.
Mm.
Mimi nikawa na matumaini kwamba alivyoniambia kwamba atakuja kweli, na nikawa kwamba niko na kijana mmoja nilikuwa naye kwenye gari.
Mm.
Nikakaa pale, mvua ilianza kwenye muda na lakini kabla mvua ile haijaanza kuna maji yalikuja. Yale maji yalivyokuja, kwa sababu ile gari na kedi ya juu nilijaribu kutoka.
Mm.
Nikakaa pale juu, alafu kuna turbani kama nijizuia mvua.
Mm.
Sikupata msaada, nikawa nategemea kwamba watakuja, na nikaangalia kwamba maji yanakuwaje, lakini kuna vijana waliokuwa wanakuja hapa kaza kutaka kuniokoa.
Mm.
Najua ile sehemu ilivyokuwa bwana, kuna mti nilikuwa nao kule kwenye gari mrefu.
Mm.
Nikajaribu kuweka chini, nikaambia kwa hapa hatutaweza kupita.
Mm.
Kwa hiyo nikawa niko pale juu tu kwamba najua kwamba kwa vyote vile serikali nayo inaweza kuona, kwa sababu niliona waandishi wa habari hapa.
Mm.
Nikaona kwamba nisubiri kuliko nika risk maisha yangu kuwafuata hao vijana ambao hawana uwezo wa kuniokoa, kwa sababu mtu anaweza kaja pale akaanguka na ikawa kwamba hujamaliza safari yako.
Lakini kumekuwa kuna taarifa kwamba vijana hao hao walijaribu kukuokoa na walikuomba kiasi cha shilingi 30,000 lakini ukadai una shilingi 10,000. Kuna ukweli wote kwenye hizo taarifa?
Sio kweli, kwa sababu hata gari mimi kama ningekuwa ni hata ile cheni nisingetoa gari nyingine natoa. Sio kweli.
Mm.
Sio kweli. Wale vijana walitaka kutoa ile gari kwa kuchimbua, lakini gari ilikuwa imezima, imechimba chini. Na gari ikawa kwamba haina contact ya umeme kwa sababu ilikuwa imenyonya maji.
Sawa sawa.
Nikamwambia kwa gari kuitoa tutadanganyana, kwa sababu gari kama hii inatakiwa kwamba excavator ndio inaweza kuja ikaingoa kwa kuingoa juu ivute ili iweze kuivuta, lakini sio kwa kutoa kama wanavyosema.
Mm. Sawa sawa. Lakini uko salama.
Niko salama, sina tatizo lolote.
Tofauti na gari lako ambalo limeathirika kutokana na maji, hamna chochote ambacho umekipoteza?
Vitu kupotea kwenye gari ni kwamba hata jana usiku kuna mtu alipanda akatoa vitu kwenye gari kule nyuma, lakini nilikuwa nilifikiria kama naota, lakini ni kweli kwamba kuna vitu.
Wakati anapanda ulikuwa ndani ya hilo gari au ulikuwa umetoka kule?
Nilikuwa ndani kwa ndani huko.
Kwa hiyo ulilala kwenye maji mle ndani, ulilala kwenye gari lako.
Maji yalikuwa bado hayajajaa.
Mm.
Ile gari ina carrier.
Okay.
Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimeacha dirisha ambazo naweza kuzifungua kwa kusukuma, sikutokea mlango wa dereva au mlango ambao unafuata.
Mm. Mm.
Isipokuwa ile milango ya nyuma na vioo ambavyo unaweza kusukuma upande vya kuslide.
Mm.
Alafu kwa sababu ina carrier unakamata carrier unakuwa kama una kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo wewe ulilala juu ya keria. Okay. Basi nikushukuru sana, nikupe pole.
Asante.